Sasa kuna kauli inasema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, ila kuna wanawake wengine wanaamua kujiwezesha wao wenyewe, lakini pia wanaweza kufanya kile kitu ambacho amejiwezesha. Na tunafahamu kwamba sasa hivi tuna wanawake wengi kwenye harakati za upambanaji, na wao tunawaona wamo. Kuna wanawake makondakta wa daladala, kuna wanawake wanabeba zege, lakini pia kuna wanawake mabodaboda, kuna wanawake mafundi ujenzi. Kwa hiyo wanawake wamekuwa sasa hivi na wao hawajiweki nyuma nyuma, wameamua na wao sasa kuanza kupambana na kuanza kutafuta pesa. Na tunafahamu sasa hivi tuna uongozi ambao pia hata unaotuongoza sisi ni uongozi wa kike. Inamaanisha kwamba tuko na Mama Samia Suluhu Hassan, na bwana mama anafanya mazuri na tunaona, kwa sababu wanasema kwamba nyumba nzuri hujengwa na mwanamke, na ukiona kwamba kuna mwanaume mwenye mafanikio, basi tambua nyuma yake kuna mwanamke ambaye pia anapambana juu ya hayo mafanikio ya huyo mwanaume. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu huko niliweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Fahyma na nikaamua kuingia katika Insta story ili mradi nijue kwamba dadangu today ameweza kuposti kitu gani. So nilipopita kwenye peji ya ukurasa wa Instagram wa Fahyma nikakuta ameposti video clip ambayo inaonesha eneo ambalo ili eneo ukiliona sio eneo la kulima, labda ukisema kwamba ni shamba la kulima labda mazao na vitu kama hizo, hapana. Ile eneo linaonekana kabisa ni eneo ambalo Fahyma ameweza kununua na kuna ujenzi ambao utakuja kuendelea hapo baadaye, na hatujafahamu labda ni kwa muda gani na vitu kama hizo. Sasa Fahyma baada ya kuipost hiyo video clip ambayo inaonyesha hilo shamba ama hilo eneo, aliweza kuandika na aliweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: dada mwenye hekali zangu, thanks God. Kwa hiyo Fahyma bwana ameonyesha hekali zake ambazo anamiliki, na hizi heka ni heka ngapi, na ili shamba liko wapi, na ametumia muda gani kuweza kudunuliza pesa zake ili mradi kwenda kununua ili shamba, na amenunua kwa ajili gani? Je, ni kwa ajili ya kulima au ni kwa ajili ya ujenzi? Na hapa hatutarajie kwamba atajenga nyumba za kupangisha au atajenga nyumba yake yeye ya kuishi, kwa sababu aliandika kwamba dada mwenye hekali zangu, afu akaandika thanks God. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na hekali ambazo bidada FAHYVANNY ameweza kutupostia katika ukurasa wake wa Instagram uko Insta story, na kutujuza kwamba anamiliki hekali kwa hivi sasa? Drop your comment kule YouTube, lakini kama una lolote la kuniambia basi pia ama kuna tukio lolote mtaani kwako limeweza kutokea, unaweza kunicheki kwenye namba 06 99 52 67 15. Nijuze tu, niambie bwana Mswahili, mtaani kwangu kuna tukio limeweza kutokea hapa, basi tambua mimi nitafika hapo haraka na mapema kabisa. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name, niite Vida Mswazi, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini na kuwa vyedi zaidi. Sauti ya Batibovu hapa ndo inazungumza on the MRC. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi kupata habari kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikisema inakuwaje, wewe unasema kama inavyokuwa. Good day.